Na kwingineko, Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga wamepanga mikutano tofauti barani Afrika katika kampeni za kutafuta uungwaji mkono wa kuwania uenyekiti wa Tume ya Muungano wa Umoja wa Afrika.
Na Rais Ruto amepanga kufanya ziara rasmi katika mataifa ya Ghana, Zimbabwe na Misri kuongeza ushirikiano wa mataifa hayo na Kenya, huku azma ya Odinga pia ikiwekwa kipaumbele.
Na Stephen Letoo na taarifa hii.
Baada ya Baraza la Mataifa ya Bara Afrika kupitisha hoja kuwa mwenyekiti wa AU lazima awe anatoka katika mataifa ya Afrika Mashariki, sasa Rais William Ruto na mwaniaji wa afisi hiyo Raila Odinga wamepanga misururu ya mikutano tofauti barani Afrika kuhakikisha kuwa Odinga amepata nafasi hiyo. Baada ya kufanya kikao na vigogo wa Afrika Mashariki Paul Kagame na Yoweri Kaguta Museveni, Odinga sasa amepanga kufika taifa la Sudan Kusini kufanya kikao na Rais Salva Kiir Mayardit. Mwezi huo wa Aprili, Odinga pia amepanga kufululiza hadi Jamhuri la Muungano wa Tanzania na kufanya kikao maalum na rais wa taifa hilo Samia Suluhu Hassan jijini Dar es Salaam. Odinga amepania kutia kibindoni kura za mataifa yote ya Afrika Mashariki huku akiongoza mikutano katika mataifa ya Djibouti na Ethiopia mwezi huo wa Aprili. Katika ratiba fiche ya Odinga, amepanga kuabiri ndege kutoka Nairobi hadi mataifa ya Afrika Kusini mwezi Mei, akiratibu mikutano nchini Msumbiji, Malawi, Angola, Zambia na Botswana. Taifa la Afrika Kusini chini ya unahodha wake Cyril Ramaphosa, mwendani wa Odinga litakuwa linafanya uchaguzi wake tarehe 29 mwezi Mei, huku Ramaphosa na kigogo wa EFF Julius Malema wakikabana koo katika uchaguzi huo. Zoezi hilo likionekana kuchochea ziara ya Odinga Afrika Kusini baada ya uchaguzi ili kufanya kikao na rais mteule. Rais William Ruto kwa upande wake ameratibu kufanya ziara rasmi za rais kwa mataifa ya Ghana, Misri na Zimbabwe mwezi Aprili. Rais Ruto ataandamana na mkuu wa mawaziri na waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi ambaye yupo katika mstari wa mbele kuongoza kampeni hiyo. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.